Mpinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ya Vipers ya Uganda. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, alisema kwamba wanatarajia kuwasili leo majira haya asubuhi. Lakini kwa mujibu wa ripoti ambazo zimesambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii zinaeleza kwamba Vipers wametua kinyemela katika ardhi ya Tanzania na wamefika, walishuka katika uwanja wa kimataifa wa ndege pale mkoani Kilimanjaro. Baada ya hapo walifanikiwa kodi Costa mbili na lengo kwa ajili ya kuweza kufika leo, kama ripoti mbalimbali zilikuwa zikiripoti kule katika jiji la Dar es Salaam, tayari kwa mchezo wao wa siku ya Jumatano dhidi ya kesho Jumanne dhidi ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kesho.
Kwa hiyo wameamua kutua kinyemela ili kuangalia namna ambavyo wanaweza wakapambana na mnyama. Ukipita kwenye mtandao wa kijamii wao, Instagram na Twitter, kumekuwa na engagement, yani ushirikishi mkubwa zaidi wa machapisho ya lugha ya Kiswahili ili kuhakikisha watu wanafuatilia zaidi. Wameandika zoezi la mwisho kabla ya kusafiri kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mchuano dhidi ya Zuena FC, yani Simba, siku ya Jumanne kwa Mkapa watatii. Last training before we head out to face Simba Sports Club at Mkapa Stadium on Tuesday. Wameandika hivyo kupitia katika mtandao wao. Hii engagement imekuwa kubwa sana kwenye mitandao na hata Simba uliona pia waliandika kwa lugha ya Kiganda ile wakati wanakwenda kucheza na Vipers pale katika nchi ya Uganda. Huu ni mchezo ambao umebeba hatma ya mnyama kwa maana ya kuangalia namna gani anakwenda katika kuikaribia ile hatua ya robo finali. Nini hasa Simba anapaswa kukifanya ndani ya kiwanja mchezo wake wa kesho dhidi ya Vipers kutokea Uganda, ukilinganisha mchezo wao wa kwanza ugenini Simba alipata ushindi wa bao 1-0?
Kazi kubwa wanayo, na kazi ambayo wanayo ni kuhakikisha kwanza wanatumia nafasi zile ambazo wanazipata. Hilo ni la kwanza. Yaani hiyo unaweza ukasema ni jukumu mama. Yaani watazunguka kote, lakini kwenye matumizi ya nafasi ni kitu ambacho pia kinabeba matumaini ya timu. Simba ukitazama michezo mingi wamekuwa wakimaintain game dhidi ya Horoya, dhidi ya Raja kwenye kupossess, nadhani pia hata kwenye game dhidi ya Vipers, lakini game pekee waliopata matokeo ni dhidi ya Vipers. Vipers huyo huyo anaenda kukutana naye kesho akiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Nimeona pia baadhi ya vyanzo vinaonyesha mwalimu atabadili mfumo kuanzia game ya kesho, kwa maana anaenda na 4-3-3 tofauti na mwanzoni ambapo ilikuwa na 4-2-3-1, lakini anaenda na 4-3-3. Maana yake ni kwamba inawezekana ni mfumo ambao anaweza ukamlipa. 4-3-3 itategemeana sasa kule mbele anakana nani, labda Chama, Saido na Firi, vyovyote vile ambavyo ataamua kutumia, lakini tunasubiri kuona ni kwa namna gani inaweza ikamlipa. Lakini kiuhalisia ni mechi ambayo imebeba matumaini makubwa pengine kuliko hata Vipers. Vipers game ya nyumbani alobakiza ni moja tu dhidi ya Raja Casablanca ambayo sidhani kama anaweza akawa anaipigia mahesabu ya ushindi. Game zingine zilizobakia mbili ni ugenini dhidi ya Horoya na dhidi ya Simba, na ana alama moja. Kwa hiyo hata akishinda hajipigii upatu sana kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini Simba anajipigia mahesabu kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Kuna ile kauli wanasema maiti imemng'ang'ania muoshaji.
Ndio.
Sasa ndo hiyo ambayo Simba hatakiwi kuipata, na Vipers akipata matokeo ndo unaweza kabaki kwenye kale kamsemo kama ambapo nimekazungumza. Kwa hiyo kwanza ni kutumia nafasi, lakini pia itategemeana na namna ambavyo kikosi kitakuwa kime be selected na benchi la ufundi. Sidhani kama kunaweza kukaa na maneno mengi sana, jamani twendeni tukacheze, ni game na pressure. Sidhani, kwa sababu Simba aliwahi kukutana na AS Vita. AS Vita alikuwa anahitaji kama sikosei wala usale tu, wakati huo anamuombea njaa JS Saoura ambaye alikuwa ugenini anacheza na National Ahly. Lakini Simba alipata ushindi bao 2-1. Mapema tu aliwatanguliza France Kazadi Kazengu, Baadaye Mohamed Hussein anasawazisha, inaenda 1-1. Kipindi cha pili Chama anakuja anafunga bao. Ilikuwa ni mechi moja nzuri sana, tamu sana kuitazama namna ilivyokuwa. Lakini rejea game dhidi ya Nkana, Simba alipigwa 3-1, ilikuwa ugenini kule, akawa anahitaji ushindi wa bao 2. Ilikuwa 2-1, akawa anahitaji ushindi.
Kwa hiyo ipo mifano mingi sana ya ubora wake.
Yeah, mengi sana. Kwa hiyo kwa Simba na Vipers game ya kesho itahitajika tu ni namna ambavyo mwalimu atakuwa amekaa na benchi la ufundi katika kuhakikisha wanazitumia zile nafasi ambazo wanazipata. Mimi na opti Moses Phiri kuendelea kuaminiwa kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu game iliyopita amecheza. Yote hii ni katika kumtengenezea fitness nzuri kuelekea kwenye game dhidi ya Vipers.
Kimahesabu mnyama kama anapata matokeo kesho atakuwa na nafasi nzuri sana ya kwenda katika hatua ya robo finali kimwaga, ukilinganisha na matokeo ambayo mpinzani wake klabu ya Horoya atakuwa akiyapata dhidi ya Raja Club Athletics ambaye inaaminiwa kwa ubora ambao amekuwa nao inawezekana asidondoshe alama katika kundi hili katika mchezo hata mmoja. Bado unaona nafasi ya mnyama kuyafikia matarajio ya wadau wengi zaidi wa soka, hasa kupata matokeo na kwenda katika hatua ya robo finali.
Ya, bado naiona nafasi ya Simba na ndo maana mpaka sasa hivi tupo tunaangalia kwa maana ya mchezo wa kesho ambao unakwenda kucheza dhidi ya Vipers, jinsi ambavyo Simba wao watakavyopaswa kuweza kucheza ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mi bado naiona kabisa nafasi ya Simba na imani pia na Simba huenda kuna kitu akakifanya katika mchezo huo, pengine katika kundi kumaliza katika nafasi ya pili kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini imani inakuja vipi, ama ni Simba ambayo unaiona inakwenda katika hatua ya robo finali kivipi? Ni kuweza kushinda michezo iliyobakia, kwa maana kwamba kushinda nyumbani mchezo wa kesho dhidi ya Vipers, lakini pia unaporudiana na Horoya pia unapata matokeo. Though hata unafuata Raja Casablanca unapambana kuweza kuangalia jinsi ambavyo wao utaweza kuwa win, pengine kupata sare hata kama kufunga, lakini utakuwa tayari ushapata matokeo na wapinzani wako ambao mpo mnapambana katika nafasi ya pili kwa maana ya Horoya. Kwa hiyo ndio mahesabu ambayo unayoona kwa upande wa klabu ya Simba. The Race kuja kutazama Simba kikosi cha kupambana Vipers wanacho kwa maana katika mchezo wa kesho, lakini pia kikosi cha kupambana Horoya pia wanacho kwa maana kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Na ukija ukiangalia pia Simba wana faida kubwa sana. Michezo miwili iliyobakia ukiachana na Raja Casablanca wanacheza nyumbani kwa maana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na timu ambazo wamecheza nao tumeziona quality yake. Simba alifunga bao moja kule na Horoya, kwa hiyo anaweza kupambana.
Hesabu bado zinaonekana Omari kuwa favor zaidi Simba Sports Club, lakini hii itategemeana na matokeo ambayo watayapata katika siku ya mchezo wao dhidi ya Vipers. Uhitaji wa alama na namna ambavyo hesabu zinaonekana kuwa upande wao zinaweza zikafanya mchezo ukawa na ugumu wa kiwango gani zaidi, kwa maana ile pressurized ya kutafuta matokeo, maana muda wote wanawaza kwamba hii ni game ambayo tutakuwa tuchukue alama, tuchukue alama, tuchukue alama, tuchukue matokeo kwa ajili ya kusogea.
Simba huwa na kawaida mara nyingi katika misimu iliyopita anakushambulia sana kwenye kipindi cha kwanza, kwa maana zile dakika za mwanzo. Sio Simba peke yake, timu nyingi huwa zina hiyo kawaida kwamba anakushambulia sana kwenye dakika za mwanzo, yote ni kukutoa mchezoni ama kujipatia bao ambalo litakuchanganya wewe mpinzani. Hilo ni la kwanza. Na aina ya wachezaji ambao Simba nao, kama wakiamua kujituma kwa nguvu, wanaweza akawa na hiyo nafasi. Na inazungumzwa hivyo kwa sababu Simba tayari ameshaona njia. Yaani Simba anahitaji tu kesho kumuona Horoya anapoteana walau hata kwa sare. Akishapata walau sare tu na Simba akapata matokeo, maana yake ni kwamba anajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuqualify hatua ya robo. Uhitaji wa matokeo, ingekuwa timu zote mbili zina uhitaji wa kiwango kile, tungesema inaweza ikawa game tough sana. Ijapo Vipers sio kama wametoka, kwa sababu bado nafasi ipo. Simba Horoya wote wanaweza akapoteza. Na jamaa akashinda game zake zilizobakia mbili akawa na 7, akashinda na game ya mwisho nyumbani dhidi ya Raja akawa na 10. Inawezekana kwenye football. Lakini kwa namna ambavyo ilivyo, maana yake ni kwamba mchezo unaonekana kuegemea upande wa Simba. Na Simba aliwahi kupigwa 4 na Kaizer, alivyorudi nyumbani alipambana sana. Nadhani zile nafasi ambazo alikuwa anazipata wangekuwa na uhakika wa kuzitumia, Simba alikuwa ana qualify kwenda nusu finali kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba Licha ya kuhitajika kwa matokeo kwa kiasi kikubwa, lakini haiwezi ikawatoa moja kwa moja Simba kwenye kupata bao, kwamba kila mmoja sasa akipata mpira tu anahitaji kupiga afunge, kila mmoja akihitaji anatakiwa kupiga afunge. Ila anachokiamini ni kwamba watahitaji kwanza kupata walau bao moja ili kuwachanganya zaidi Vipers, na muda huo huo pia wataendelea kushambulia ili kuweza kujilinda. Ni game ambayo inawezekana kusiwe na pirabiriani. Sasa pirabiriani litategemeana na matokeo ambavyo atakuwa pengine first half ama second half, kwa maana ni mechi ya kimkakati zaidi, yani mechi ya matokeo. Ilivyokuwa St Mary's ni vile ambavyo inaweza kesho ikawa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwamba kila mmoja anahitaji matokeo na wala hahitaji ile show game kama ambavyo mashabiki wanaweza akawa wanatamani kuiona.